Mheshimiwa mgeni rasmi, kwanza leo mimi nashukuru sana, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ile dhima ambayo ilikuwa nimeipanga katika nafsi yangu leo imekamilika. Mheshimiwa mgeni rasmi, napenda sana kuipongeza serikali ya kijiji cha Ruvu Darajani. Naipongeza kwa sababu nimeuza neno kwao na wao wakalitimiza, ndio chanzo cha kupata madarasa haya ambayo manne na ofisi mbili. Mheshimiwa mgeni rasmi, kata ya Vigwaza ina vijiji 10 na katika hadha ambayo ilikuwa naiona ni wanafunzi wanaotoka Milo, Kitonga, Kidogozero, Ruvu Darajani kuipata elimu ya sekondari kwenye kata ya Vigwaza ambayo ni Vigwaza. Wanafunzi hao walikuwa wanaishia wengi sana, walikuwa wanaishia form 2 na anaacha kusoma kwa sababu na ule umbali mrefu. Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi baada ya kuomba nafasi hii ya udiwani, neno la kwanza niliwaambia kwamba lazima kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tupunguze msongamano wa wanafunzi ambao wanasoma Vigwaza, tujenge shule ya sekondari Ruvu Darajani. Na kweli kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu serikali ya kijiji ikaniitikia, ikaanza. Baada ya kuanza, napenda sana tena kumshukuru Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuleta milioni 100, milioni 80 katika ujenzi huu wa madarasa ambayo leo tunayafungua. Na hii juhudi ni kubwa sana ambayo mama yetu ametufanyia. Na hii juhudi kama Ruvu Darajani wasingeanza haya madarasa tusingeyapata. Lakini kwa kuanza kwao imenifanyisha sasa nimkere mkurugenzi, afisa elimu sekondari, afisa mipango na wewe mwenyekiti, lazima hizi hela zije Ruvu Darajani kwa ajili ya kunini kuanzisha shule hii ya sekondari. Na hivi leo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tunaifungua hii sekondari. Mheshimiwa mgeni rasmi, sekondari hii inakuwa ni sekondari ya tatu ndani ya kata ya Vigwaza. Na mimi nilikuwa naomba sana, naomba sana tena sana, angalau mwenyekiti wangu pale ameshaanza kuichomeka kwamba kuna sekondari yetu ya Mnindi. Sekondari ile ikimalizika, tulikuwa tunaomba ile sekondari ya Vigwaza mama iwe high school. Tunaomba sana tena sana, kwa sababu tukiangalia jiografia ya kata ya Vigwaza imekaa vibaya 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 sana. Vijiji 10 au vijiji vyenyewe viko maeneo ya mbali mbali, mpaka mtu anafika pale Vigwaza saa nyingine kilomita 10 au 12. Mtu anatoka Buyuni mpaka anafika pale kilomita 10. Kwa hiyo nilikuwa naliomba sana ili mlipokee na mwende mkalifanyie kazi ili ikiwezekana sekondari yetu ya Vigwaza iwe high school. Lakini mheshimiwa, napenda sana kuwapongeza madiwani wenzangu. Wamenisapoti kiasi kikubwa sana mpaka hii sekondari kufika hapa. Na huu ushirikiano kwa madiwani, naomba tu Mwenyezi Mungu aendelee kuendelea kuwa na mshikamano kwenye changamoto, tushikamane ili kwa ajili ya kuzitatua. Mheshimiwa mgeni rasmi, napenda sana vile vile kuwashukuru bodi ya shule. Bodi ya shule hapa, mzee wangu huyu amejitahidi sana kutuelekeza, kutuhamasisha mpaka shule hii tukaamua kuijenga. Lakini vile vile napenda kumshukuru mzee wetu Mzee Ngonyani. Mzee Ngonyani, popote ulipo nyanyuka kidogo. Jamani, huyu mzee amefanya kazi kubwa sana kwenye ujenzi huu wa shule, kuanzia madarasa yale ambayo wameanza kijiji pamoja na haya. Kila siku alikuwa yuko hapa na tulikuwa hatumlipi chochote. Ngono. Tulikuwa hatumlipi chochote, lakini alikuwa anajitolea, anafanya kazi muda wote. Napenda sana kumshukuru sana. Lakini vile vile napenda sana kumshukuru fundi wetu. Fundi wetu jamani, amefanya kazi kubwa sana katika shule hii. Amejenga hapa, amepatikana na changamoto kubwa, amepokewa hapa kama mtoto, lakini nilikuwa nasimama naye namtia moyo. Fundi, popote uliposimama kidogo watu wakuone. Huyu fundi, nataka nikwambie tu mgeni rasmi, yale majengo Mpaka sasa hivi anatudai, serikali inadaiwa. Ametoa pesa zake pale, kawekeza, ameambia serikali mtanipa kidogo kidogo. Kwa hiyo napenda sana kumpongeza fundi wetu, kama sio yeye naye uwezo ule wa kujitolea, mimi nasema maendeleo au shule hii isingekuwepo hapa. Napenda sana kumshukuru, penda namshukuru sana. Lakini vile vile nilikuwa napenda sana kuwashukuru wananchi wote wa kata hii ya Vigwaza. Mimi nilikuwa naomba sana, hii shule ni ya kwetu. Shule hii ina changamoto. Shule hii bado ni changa. Tunahitaji juhudi kubwa sana kushikamana kuisaidia hii shule. Hii shule mpaka sasa hivi hata viti vya kukalia walimu hakuna. Ofisi ya mwalimu mkuu haina hata kabati ya kuwekea vitabu wala kitu chochote. Kwa hiyo nguvu hii tulikuwa tunaomba sana wananchi na sisi tuisapoti hapa. Kwa shauri shule yetu ni nini? Ni changa. Na napenda tu kuambia mheshimiwa mgeni rasmi, mimi katika shule hii nimeweka nia kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nitachangia meza moja ya mwalimu mkuu na kiti kimoja, na nishaweka oda kwa mheshimiwa diwani Juma Mkwingwi anitengenezee. Kwa hiyo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nitaileta hapa. Sasa basi, nilikuwa naomba wananchi wenzangu, mkiguswa kama mimi, basi tuweze kuchangia. Hakuna chake hapa, hakuna limu hapa, eh? Na ile hela ambayo inayotoka kwenye serikali kuu kwa sasa hivi hapa ni bado. Tunahitaji nguvu nyingi sana itoke kwenu nyinyi ili kwa ajili ya kuisaidia shule yetu. Lakini mheshimiwa mgeni rasmi, napenda sana kuishukuru ODC yangu, maanake nilikuwa nafanya vitu vingine kwa ajili ya kukimbizana. Nilikuwa nawaambia hela zote zinazoingia kwenye ofisi ya kata lazima vikae vikao, lakini kwa unyeti ya jambo lenyewe tulikuwa tunakimbizana nazo, wajumbe wangu wa ODC hawa wakasema sisi haina haja tukue tunakaa kwa hiyo jambo linafanyika hapa ni jambo lizuri, sisi tuambie tu kwamba leo inakuwaje, kamati inakuja inaidhinisha hela zinatoka kwa ajili ya ujenzi wa shule hii. Kwa hiyo naishukuru sana ODC yangu kwa mshikamano na kwa juhudi ambazo wale tulishikamana kwa pamoja kwa mpaka shule hii tumeweza kuikamilisha. Naomba sana Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa haya machache nilikuwa namuomba nimsimamishe Dedi ili naye aweze kuongea mawili matatu. Lakini kabla ya Dedi nilikuwa naomba kwa nafasi yake afisa elimu sekondari asimame kwanza, alafu baadaye asimame Dedi kwa ajili ya kuongea. Lakini mtendaji wangu kata hapa amenigusia jambo moja, kwamba mwananchi yoyote anayopenda kuchangia basi anakaribishwa kwa ajili ya kuichangia shule yetu ya sekondari ya Kwaraza. Kwa hiyo mpo huru, yoyote anaweza ameguswa na jambo hili basi anaweza kuchangia. Lakini nimkaribishe afisa elimu sekondari mama yangu hapa aongee mawili matatu.
Frère Edouard.
Asante sana Mheshimiwa Diwani mwenyeji wetu, Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa mkurugenzi, madiwani wote mlioko hapa, wenyeviti wa vijiji 10 vya kata ya Vigwaza, walimu wote mlioko hapa, wanafunzi, wazazi, asalamu alaikum. Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee mama.
Mimi binafsi nachukua nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu Rahim, mwingi wa rehema, aliyetuwezesha sisi leo kukutana hapa Ajili ya kufungua shule ya wanafunzi wa sekondari ya Kwaraza. Baada ya shukurani hizo, niwapongeze sana wananchi wa kata ya Vigwaza waliopata wazo la kuanzisha shule ambayo ina vyumba vinne ambavyo havijakamilika, lakini hiyo ikawa chachu kwetu sisi halmashauri kuwapatia vyumba vingine vinne kutoka kwenye fedha za kupambana na maambukizi ya Uviko zilizokuwa zimetolewa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania zikiwa bilioni 1.32 kwa ajili ya ujenzi wa madarasa 66. Shule hii iliyotokana na fedha hizo imeongeza idadi katika shule za halmashauri. Tulikuwa na shule 21, lakini sasa tuna shule za serikali 23 na nyingine iko kata ya Miono. Hili ni jambo kubwa, tumeweza kupata shule katika halmashauri yetu. Sasa shule hii ni shule ambayo imeenda kutatua changamoto kubwa sana kwa watoto wa Jamhuri ambao walikuwa wakitembea umbali mrefu na sasa wamepata shule angalau karibu na makazi yao. Shule tumeipata ndiyo hii leo, lakini mimi nina moja tu ambalo napenda kutoa wito. Shule kama shule ni wanafunzi, walimu na wazazi. Hapa leo tumeambiwa changamoto. Changamoto hizi hazitatatuliwa na halmashauri peke yake, bali zitatuliwe na sisi wote.